Hivi sasa ni profile na ambavyo huwa tunafanya kuzungumza ama kumzungumzia wanamichezo ambao wameendelea kufanya mazuri kwenye ardhi ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Kote tunamulika na kukupa ujazo wa vitu ambavyo hauvifahamu. Mimi naitwa Jonas Emmanuel Maziku na leo kwenye profile tunaye Halima Vunjabei, bondia bora kabisa kutoka ardhi ya Tanzania wa kike katika orodha ya mabondia ambao wapo active hivi sasa, licha ya kwamba changamoto ambayo tunaipata labda atanijibu kwamba kwenye pound to pound upande wa kinadada hatujawahi kupata msimamo ambao uko rasmi. Yupi namba moja, Feriche Mashauri, Halima ama Zulfa ama nani ambaye wameendelea kuwepo, bila kusahau Stumai Muki na wengine wote ambao wameendelea kufanya vizuri kwenye mchezo wa ngumi. Tuanzie kwenye hilo Halima, hivi kuna rasmi ishe kutoka takwimu kwenye pound to pound? Kwa mfano kwenye pound to pound kwa wanaume kwa sasa namba moja anakuwa Fadhili Majiha kutokana na nyota alizonazo. Kwenu kina dada pound to pound inasemaje?
Kwa upande wetu kwa kweli mi naona kwamba kila bondia wa kike anajivutia yeye, yani kila mwamba ngoma huvutia kwake.
Hakuna takwimu rasmi ambazo zipo, ndo tatizo.
Yeah. Ila tukisema tuangalie rekodi, tukienda na ukweli wa rekodi, sio kwamba kujisifia, Halima Vunjabei ni bondia bora Tanzania.
Halima Vunjabei, mapambano kama mangapi umecheza sasa?
Mapambano 30,
Umeshinda mangapi?
nimeshinda mapambano 17,
Alafu umepoteza
nimepoteza mapambano kama 9 hivi.
9.
Ya, na zingine nimedraw.
Alafu hapo umedraw.
Ya.
KO umepiga piga nyingi pia.
KO zinaweza zikafika hata kwenye 10.
Acha bwana.
Ya, mwisho ya mwaka jana mwezi wa 11 Ujerumani.
Ujerumani ambao ulishinda.
Ya.
Labda tulikuwa tunasubiri sasa Halima Vunjabei anaenda kutupa KO nyingine kwenye michuano ya dunia upande wa wanawake, lakini haijawa bahati kwa Tanzania. Nini shida kwa timu ya taifa? Mmeshindwa kusafiri.
Kikubwa ilikuwa viongozi wetu walitupa taarifa kwamba visa ya kuelekea Serbia ndo imekuwa ni shida hapo, changamoto. Kwa hiyo mpaka hivi leo bado pasipoti zetu hazijarudi kutoka Kenya, maana visa ilifuatiliwa Kenya.
Kenya.
Ya.
Na mashindano yenyewe yashaisha sasa au bado yanaendelea?
Mashindano yameshaisha na washindi washaibuka, washapatikana.
Na nyinyi kambi bado mnaendelea au ishavunjwa?
Kambi tumevunja, ila kwa timu ya taifa bado ipo, inaenda kufanya mazoezi pale makao makuu ya polisi.
Okay.
Ya, wanaenda na kurudi.
Wewe
Tunaripoti hivyo hivyo mara moja moja kwa sababu mimi ni professional.
naona ripoti professional
Ya, na mechi yangu hapa mwezi wa 5 tarehe 3 Tanga, ni mechi ya wanawake tupu.
ndio.
Kwa hiyo lazima niwe pamoja na kocha wangu sana Ramajaa, ya, kwa ajili ya maandalizi ya mechi ili niweze nikaende kuokota tena kwa mara ya pili KO ya mama.
Okay. Safi, imekaa vizuri. Hebu tuanze moja kwa moja kumzungumzia Halima Vunjabei. Halima Vunjabei ni nani? Alitokea wapi? Na hadi sasa kwa nini aliingia kwenye ngumi?
Halima Vunjabei, nimezaliwa Mwanza Bugando, nimekulia Chato, elimu yangu ya msingi nimemalizia shule ya msingi Chato, na sekondari nikaja kusomea Dar es Salaam Kigogo pale, ila sikubahatika kumaliza form 4.
Ukaishia katikati.
Ishia katikati.
Shida ilikuwa nini? Vurugu nyingi.
Ni utundu utundu tu. Na kusoma pia ni kipaji.
Ni kipaji. Wewe uliona huku sio kwangu huku.
Ya, mimi niliona naharibu hela za mama.
Kwa maana yake movement ya kutoka kanda ya Ziwa kuja Dar es Salaam ilikuwa ni kwa ajili ya masomo au kikazi kwa wazazi?
Mimi mama yangu alikuwa anaishi huku Dar.
Okay.
Kule nilikuwa naishi na mama yangu mkubwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa la 7 mimi nikabidi nililie kuja kwa mama yangu.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nifanyiwe uhamisho nije kusomea huku.
Kwa hiyo msukuma piwa kabisa.
Ya, mimi Msukuma.
Kabla Vunjabei, jina lako lile jenyewe kabisa ni Halima nani nani?
Hilo ndo jina langu la ukoo, Vunjabei.
Vunjabei ni jina, sio AKA.
Ya. Hiyo ndo imesimama kwenye vyeti, kwenye pasipoti.
Acha bwana. Tangu huko ukiwa mtoto mdogo.
Ya.
So watu wanaamini Vunjabei imetoka kwa Fred na Frank Vunjabei.
Hapana. Hapana.
Bwana, hii imekaa vizuri sana. Sawa, uliwaza nini kuingia kwenye ngumi ama kipi kilikupeleka kwenye mchezo wa ngumi?
Ya, mimi sikuwa na wazo kwamba nitakuja kuwa bondia, ila mimi nilikuwa napenda sana kucheza mpira wa miguu. Na nilikuwa nashiriki baadhi ya mazoezi pale Urafiki. Nikaja nikahamia timu moja inaitwa Lulu Queens, ilikuwa Magomeni.
Nimechukua chukua mazoezi pale. Nikirudi nyumbani huwa nashinda shinda vijiweni kwenye vijiwe vya bodaboda kipindi hicho 2012.
Kwenye bodaboda uko unaenda kufanyaje wakati bado binti unasoma?
Kipindi hiko nilikuwa naendesha endesha zile deiwaka deiwaka za bodaboda.
Bodaboda hiyo unaambiwa.
Yeah. Kwa
Ah, hiyo kweli shule usingetoboa.
hiyo nilikuwa napiga piga deiwaka mpaka ikafikia hatua kuna bosi alinikabidhi pikipiki, kwa hiyo mimi nikawa napeleka hesabu. Kwa hiyo katika vijiwe pale tukipakia huwa tunapakia kwa zamu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wengine wanaleta ule kashapakia karudi anataka tena apakie. Kwa hiyo unakuta mimi nashindwa kuvumilia mpaka tunapigana pale.
Na wanaume
Sasa kuna blaza mmoja anaitwa Msauzi. Yeye akaja akaniambia, wewe Halima hufai kuwa bodaboda. Wewe unafaa uwe bondia.
huko unachelewa huko.
Sasa mimi sikumtilia manani. Nikamuitikia tu poa bro. Akasema ipo siku nitakuja nikupeleke jimu uanze mazoezi ya ngumi. Sawa. Kweli akaja akanishika mkono tuende huku, akanipeleka gym, akanikabidhi kwa kocha pale. Bwana mfundishe huyu anataka kuwa mchezaji. Yaani alichosema huyu anataka kuwa bondia. Akati yeye ndo akaniambia mimi nafaa kuwa bondia.
Kwa bondia, kwa akakusakizia.
Bwana nilivyofika pale sijui jabu inapigwaje wala right inapigwaje. Nikaambiwa tumvalisheni huyo glavu na navalishwa glavu sijui.
Kwa kocha nani hapo?
Hapo hapo glavu zenyewe nilikuwa sijui.
Okay.
Kocha wangu huyo huyo Ramajani nimetoka naye Ya.
Ramaja hapo. Kwa moja kwa moja ukapelekwa kwa Ramaja. Okay.
Nikavalishwa glavu pale. Sijui jabu inapigwaje wala right. Nikaambiwa haya cheza ngumi hapo kati. Bwana, nilikuwa napiga tu lolote linalokuja.
Vurugu.
Nilipigwa. Yaani nilirudi nyumbani huu mdomo wote utamaniki umekatika katika.
Na ndo siku ya kwanza hiyo.
Na ndo siku ya kwanza. Na
Na hiyo sparring ulikuwa unacheza na msichana mwenzako?
hamna wasichana, ni wavulana, ila wanaangalia uzito unaendana.
Okay.
Ni wavulana tu. Kwa hiyo niliporudi nyumbani mamangu tena, umepigana tena vijiweni au umepigwa mwizi huko mtaani? Mbona una vidonda vidonda vingi? Nikamwambia mimi mama nimeanza mazoezi ya ngumi. Huo huu ni sitaki kabisa hata kusikia.
Akakukataza.
Mamangu mimi alikuwa anapinga sana.
Aya.
Sasa ikabidi nianze kwenda kimya kimya, simwambii. Kesho yake tena nikaenda mazoezini. Nilipofika mazoezini kocha wangu akasema, jana tulikupa mtihani, leo umerudi, kweli wewe unapenda ngumi. Kwa hiyo jana ulikuwa ni mtihani, ni tu kwamba kesho utarudi.
Ila ukarudi.
Nikarudi.
Na umerudi kwamba ngoja niende mazoezini tena.
Ngoja niende mazoezini tena, nikapigwe tena.
Nikapasuliwe tena.
Sasa baada hapo bado nika
Hapo mahusiano hujaanza. Okay. Wewe ulianza kupigana kabla mahusiano.
ya. Kwa hiyo nilivyoenda pale siku ya pili nikaambiwa sasa wewe leo hatukupigi wala nini, wewe utafundishwa ngumi sasa leo, kuanzia leo.
Ah.
Nikaanza kufundishwa ngumi pale. Mimi nimetumia mwaka mzima kufanya mazoezi bila kupanda ulingoni. Na kazi ya kusindikiza tu wenzangu wanaenda kupigana, mimi tena mshangiliaji nabeba mabegi. Mwaka mzima. Lakini siku hizi watu wanapitia shortcut, miezi miwili mitatu ndio maana wanapanda ulingoni, ndio maana unakuta hata ngumi zao sio nzuri, wanacheza vibaya.
Wanapanda kwenye ring.
Fanya mazoezi kwanza uive, ukikutana na mwalimu anayejua kweli kama Ramaja atakwambia treni kwanza uive ndio upande ulingoni, usiende kuidhalilisha timu.
Safi.
Yeah.
Hiyo tumeizungumzia, bado sijatoka sana kwenye mahusiano. Upande sasa wa mahusiano, alikusapoti kwamba okay kacheze ngumi au ulianza mahusiano tayari akakukuta ushaanza kuwa bondia, kwa alikubali kabisa kwamba anaenda kuingia kwenye mahusiano na bondia? Namzungumzia shemeji yetu.
Bwana, mimi mahusiano amenikuta nikiwa bondia.
Bondia.
Yeah.
Kwa anajua kabisa huu ni bondia.
Na naweza kusema kwenye mahusiano sawa yapo, ila sijabezi sana.
Kwenye mahusiano.
Yeah.
Ila yapo. Mwamba yupo anakutazama ujue.
Mwamba yupo na yeye anajuaga kabisa kwamba hapa nikikosea kipigo kipo pale pale.
Na anakupiga.
Tunapigana.
Ah, sasa mwanamke hatakiwi kumpiga mwanaume.
Si haki sawa, haki sawa.
Ah, kisawa. Kwa hiyo akikoseana
Labda nimekosea mimi atanipiga.
na yeye akikosea.
Akikosea yeye mkongoto huko pale pale.
Bwana Halima Vunjabei tuko naye kupitia Mtukati ya namba 10. Kwa maana profile kumradhi, na tuna mengi ambayo tunaendelea kuzungumza naye hapa. Sasa hiyo ni historia yako tu hadi umefikia tu umeanza kucheza mapambano yote ambayo umecheza. Kwa sasa bondia gani ambaye wa kike unamtazama aidha kwenye uzito wako au uzito mwingine, ila unasema da, huyu bondia huyu angezaliwa kama Marekani hivi, Mexico ama Philippines, alikuwa anapeperusha vema kabisa na kuwa moja mabondia wakali kama kina Teresa duniani ambao wanafahamika kina Shelby.
Bondia hapa Tanzania.
Hapa Tanzania.
Naweza kusema ni Halima Vunjabei peke yake.
Ni Halima Vunjabei peke yake.
Yeah.
Zulfa Macho sio mshikaji wako?
Ni mshikaji wangu sana.
Haumkubali lakini.
Namkubali kwenye pati yake akicheza, namkubali kwenye pati yake. Yeah.
Kwa mshikaji wako sana wa kike bondia ni nani?
Ni wengi, kuna Zulfa.
Wa kwanza, yani wa kwanza kabisa ambaye siri yako yake.
Kwa upande wa kusema marafiki wa kike kupeana siri.
Hata unaenda kucheza nje unasema ngoja nimshirikishe mwanangu aniombee.
Hamna, sisi wanawake hatuna lile kolomeo. Kwa hiyo mimi kusema siri yangu yake ni uongo.
Kwa hiyo ukaribu wako na huyo bondia ni nini?
Ni kupeana mawazo tu. Kuna Zulfa Macho na kuna Sarafina Fusi.
Sarafina, okay.
Hao ni mabondia wa jeshi. At least ninaweza nikaomba ushauri kwao au wao wakaomba ushauri kwangu. Tunapeana mawazo. Bwana nina game hapa, vipi tunafanyaje? Njoo nipe basi hata sparring hivyo yani.
Ila hao wengine hawa ambao sio wako kwenye taasisi za jeshi hamna ukaribu hivyo.
Hatuna ukaribu hivyo.
Aha. Swala la kuna hizi taarifa za Halima Vunjabei alikaribia kuingia jeshini kabisa akakataa. Akasema yeye anadili na mambo mengine. Ni taarifa za kweli? Ulikaribia, ulishawishiwa kuingia jeshini kucheza mchezo wa ngumi ukakataa?
Ya, sikukataa, ila niliona kwamba kwa sababu nimeona kwa mabondia wengine, ile haikuwa kwenda ajira moja kwa moja. Ni kwenda kwanza uservice, utumikie miaka 2, ndo ukipata tena bahati ya kuchaguliwa kwenda kozi ya ajira, ndo uende kwenye ajira. Kwa hiyo wengi wameshaenda hivyo, wamemaliza kutumikia miaka 2, wameshapigwa chini, na maana tena wanarudi kwenye professional huku kujitafuta tena.
Kujitafuta tena.
Kwa hiyo mimi nikaona kwamba huku nitapoteza muda, bora niendelee na kwenye professional yangu kwa sababu familia kwanza inanitegemea mimi. Napoenda kupoteza miaka 2 kule sipati chochote, ni bora nibaki huku tuzidi kugombana na mapromota wa Tanzania hawa wanaotufinya finya kwenye malipo
Ndio. Mapromota wa Tanzania mieyusho eh?
sana.
Wanazingua sehemu gani?
Yaani mapromota wa Tanzania wote ni wawili watatu tu ndo unakuta wanakukea bondia wa kike. Yaani wanamthamini bondia wa kike, lakini wengi wao ni uongo. Yaani wanamdharau na kumuita kiburudisho, na wakati bondia wa kike ni mpambanaji kama bondia wa kiume.
Kwa nini wanamuita bondia wa kike kiburudisho?
Sikujua sasa wao yani ya.
Kama mtu anyongeza tu kwenye fight ambazo zipo.
Na ndio maana huwezi ukakuta Tanzania imeandaliwa
Fight of main card mwanamke.
fight afu main card demo hamna. Ni wanaume tu. Lakini
Hutamani siku moja kucheza fight ambayo ina kina Juma Choki na kina Lauren Jafet, magwiji wote wa ngumi, kina Mwakinyo, kina Kiduku, alafu wewe ndio ukatoka sasa kama main card. Hutamani siku moja itokee?
hiyo natamani sana, ila kwa Tanzania sijaiwekea maanani kwa sababu ndo kama hivyo mapromota wengi mabondia wa kike wanawaita viburudisho tu. Utangulizi wao viburudisho. Lakini kwa nje mimi nacheza sana main card.
Main card unacheza.
Sana.
Na main card ngapi umeshinda nje?
Nimeshinda 2 tu. South Africa KO na Ujerumani KO.
Okay. Ulishia kuingia kwenye mtego wa kutaka kushawishiwa kuuza pambano nje?
Yapo hayo mambo.
Ulishia kuuza hata siku moja? Huenda uliuza na unajutia. Na huenda unajisifu, lakini tutazungumza vizuri. Ulishia kuuza pambano? Ukakubali acha tuuze tu.
Ya.
Mimi nakupenda Halima, unasemaga ukweli sana.
Hiyo.
Leo ukinidanganya siku ya kwanza tangu nimekufahamu. Kwa nini uliuza pambano Halima?
Wewe unajua kuchombeza chombeza ili mtu aingie laini.
Na kujaza sasa.
Unanijaza upepo.
Kwa nini uliuza afu hela kunipatia hata kidogo mshikaji wako?
Hiyo naijutiaga mpaka leo mpaka kesho, na haitojirudia, na nimeshazikataa mechi nyingi sana za kwenda kuuza pambano. Yeah.
Walikushawishi vipi ukajaa?
Yeah, ilinikuta tu, yani unajua kuna ile, kwa sababu mimi Vunjabei mechi nyingi za Tanzania huwa sichezi kutokana na mapromota wetu hawa. Mm-hmm.
Na profile yako ulivyoiweka. Wewe ucheki na yeyote, aje na hela sio story.
Ya kwenye hatuchekeshi kwenye hela. Kwa hiyo unakuta sasa nasubiria mechi za nje tu. Kwa hiyo hiyo kipindi nakumbuka mechi za nje kama mwaka mzima sijaenda nje. Afu sina hela, huku wadogo zangu shuleni natakiwa nitoe hela.
Aha, majukumu.
Majukumu ndo hivyo. Ikabidi tu nikubali mechi hiyo ya kwenda kuuza, na mechi ndo ilikuwa hiyo hiyo moja na nilikuwa nimeikataa. Ilibidi tu nikubali na ninaijutia leo mpaka kesho.
Shingapi uliokota hiyo?
Hela ni ndogo tu, niliokota milioni 10.
Milioni 10 kwa Tanzania.
Yeah.
Lakini kama ungeshinda ungeokota shilingi ngapi? Kama usingeuza
Yaani kama usingeuza ni uongo tu, hauwezi ukafikisha hiyo hela.
10 ufikishi. Pia ni moja ya sababu inayowafanya mabondia wengi wauze
Wauze ya, kwa sababu unakuta dau la kuuza ni kubwa kuliko
lile ambalo utalipata, ambalo umesaini.
lile ambalo unaenda kupigana kwa haki. Huwa hazilingani. Unaambiwa kabisa ya kuuza bwana tutakupa milioni 20. Sasa unakuta mtu ya kupambana utakuta unapewa milioni 7. Mtu anaona basi bora nikachukue hii 20. 7 hii niache.
Watoto waende shule. Sawa, mimi binafsi hata uniamshe saa 9 saa 8 usiku, ukiniuliza bondia bora duniani ambaye namtazama kwa sasa ambaye ni active, nitakutajia Clarence Shield. Wewe bondia gani ambaye unamkubali sana wa kike?
Claressa.
Unamkubali pia Claressa?
Yeah.
Anacheza kama mwanaume na yuko tayari kucheza na wanaume.
Yeah.
Labda tumezoea kuona tu mabondia wa nje ndo anasema mimi hata aje Muhammad Ali nitacheza naye.
Ni kabisa.
Kumbe uwezekana Halima Vunjabei na anaweza akatoa hizo sauti kwamba hata Mfaume tunacheza naye japo brother. Unapita humo pia kwamba unaamini kuna mabondia wa kiume wanacheza hapa Tanzania, lakini tu unawatazama wanavyocheza wanasema mimi hivi mwenyewe nilivyo Halima nikicheza naye anakaa yule.
Wapo wengi sana.
Mabondia wa kiume.
Wapo wengi sana wa kiume. Kwa sababu mimi najiamini, kwa sababu mimi sparring zangu sichukui na mabondia ya kike. Mimi gym kwangu sparring zangu nachukua na wanaume. Kwa hiyo najua kabisa bondia fulani kwangu atoboi, bondia fulani kwangu atoboi. Tunapigana na light. Kama mimi huwa nikienda kuangalia mapambano ya wenzangu huwa natamani hata waweke kiburudisho cha bondia wa kike na wa kiume pale. Kama kiburudisho tu, siwaruhusu Tanzania mwanamke na mwanaume kupigana, basi waweke hata kiburudisho, nipande mimi na bondia yoyote mwenye uzito wangu wa kiume.
Hawaruhusu. Sparring tu. Yoyote yupi, samtaja hata mmoja. Hasa kusema yoyote hapo watu wako wengi ujue uzito wako. Yupi labda?
Hapo kutafuta ugomvi huo.
Sasa unajiamini au tumuhifadhi?
Tumuhifadhi tu.
Sawa, pambano lako linalokuja mwezi wa 5.
Yeah.
Maandalizi yakoje na linaenda kuchezwa wapi?
Pambano langu la mwezi wa 5, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Na nimejiandaa vizuri, litakwenda kuchezeka Tanga na Isini Mkwakwani tarehe 3 mwezi wa 5. Watanzania waje kwa wingi kwa sababu hapana, ni Dr.
Chini ya Mafia au
Adija.
Dr. A, Dr. Adija, Dr. huyu Dr. yetu wa ngumi.
Yeah.
Okay.
Na mimi nitacheza na bondia kutoka Uganda. Ni bondia mzuri, sio wa kubeza, ni fighter. Kwa hiyo Watanzania wategemee kazi nzuri kwa sababu
Kwenye rekodi yeye kakuzidi
hawezi kunizidi.
huyo bondia?
Yeah, hajanizidi.
Kwa hiyo ni umemzidi.
Yeah.
Unapenda kucheza na bondia ambaye umemzidi ama amekuzidi?
Mimi napenda sana kucheza na bondia aliyenizidi.
Kwa nini?
Kwa sababu bondia ambaye amekuzidi ina maana we kuna vitu utavipata kutoka kwake. Na pia bondia aliyokuzidi ukicheza naye hata ikitokea umempiga, we unapanda kuliko yeye. Hasa aliyopo chini yako hautopanda. Zaidi tu utachukua wini pale basi na kuongezeka vipointi kidogo kwa sababu yule ni wa chini.
Kwa hiyo hata hii fight hadi umekubali kucheza na bondia ambaye umemzidi, maana yake akishinda yeye wewe ndio unapoteza ujue kwenye rekodi.
Akishinda yeye pointi zangu kabeba.
Maana yake umekubali kwa hela nzuri kidogo.
Ndo hivyo.
Kwa hiyo leo naweza nikaokota tukiongea vizuri. Si ushachukua advance?
Advance nishachukua, ila kutokana na Dr. Adija na mheshimu. Na mheshimu, na hata kama atasikia nimekubali mechi kwa kumheshimu yeye.
Sawa.
Lakini hela iliyotoka haiko kabisa.
Haikuwa level yako. Haiko maandalizi unafanya lakini sije kawa kama sio level yako afu ukaenda kupoteza.
Maandalizi nimefanya na mimi sinaga kazi mbovu. Watanzania wanaijua kazi ya Halima Vunjabei. Nafanya kazi vizuri, nacheza ngumi inavyotakiwa. Hakuna bondia ya kike yoyote Tanzania anacheza ngumi kama Halima Vunjabei.
Okay.
Wanacheza kiwanawake wanawake, yani wanashikana shikana, hakuna mchezo mzuri. Mimi nipo kukuonyesha mchezo mzuri, tupigane juu juu mbalimbali.
Hamna kukumbatiana.
Hamna kukumbatiana.
Hivi Feriche mko naye uzito mmoja?
Licha ni kilo kubwa ya.
Kakuzidi nadhani. Ana mwili ule. Tukimpanga vipi akate kidogo mwili
Yoyote, sio yeye tu. Yoyote yule.
Tanzania hii?
Hakuna anayekubali.
Wote wanakukataa siku hizi bwana.
Hakuna anayekubali. Hakuna, yani hata awe nani. Mimi mwenyewe natamani sana mabondia ya kike sijawamaliza Tanzania, wapo wengi.
Unawadai.
Wapo wengi.
Waite basi.
Lakini utamsikia tu mtu Cheza na fulani, mimi bila milioni 10 sichezi. Kwa Tanzania hii kuna promoter wa kumlipa mwanamke milioni 10? Hakuna.
Hakuna.
Sasa unakuta mtu anapiga kiwango cha juu ndo kukataa.
Yupi ambaye unamtamani? Simu yangu mimi ninayo hapa. Iite sasa hivi simu yake.
Sasa nikisema nianze kuwataja majina nitakuwa nimewapa brandi na brandi zao za kitoto.
Au iite kwa promoter. Ah, watasafiria. Bwana, nimekutana na mtu leo. Kuna bondia mmoja Kenya anatisha sana, anaitwa jina lake linanitoka, lakini ni bondia mmoja ambaye anatishia sana wanawake Afrika Mashariki.
Ni wa kitambo au wa sasa?
Yuko active anacheza, lakini wa muda mrefu kidogo.
Sio Fatuma Zarika.
Zarika. Alinipigia Mzambia mmoja Zarika, hadi watu wakasema Zarika anaua. Sasa tunatazama Zarika alivyo, huwa tunaamini Tanzania hatuna mtu ambaye tunamwamini kwenda kutupigia Zarika. Halima Vunjabei vipi? Tumtume?
Zarika akija Bongo hapa ni mazoezi tu, ngumi zinapigwa vizuri tu na anapigwa. Hakuna bingwa asiyepigika.
Kwa hiyo tukiongea na promoter vizuri kwamba sisi tunataka Halima acheze na Zarika, ila Zarika atoke Nairobi aje hapa Dar es Salaam, sio kwamba Halima Vunjabei amfuate kule.
Aya, ukimfuata kwao uongo.
Autoboi.
Aje hapa. Kwao utaambiwa tu umepigwa kivyovyote. Aje hapa tupigane.
Alafu na marefu awe fair.
Tupigane hata yani wenyewe wataona aibu, mashabiki ndo watatoa mshindi nani, mashabiki ndo wataamua. Kwa sababu mashabiki wanaona. Marefa wetu hawa sometimes nao ndo hivyo.
Wanakuwa wanachanganya. Najaribu kuwaza promoter gani ambaye naweza nikampigia sasa hivi kwa ajili ya Zarika kumleta, lakini nakuahidi nalifuatilia. Kwa hiyo simu zikiita Zarika na Halima Vunjabei, jua nimeanza kulichokoza, ila linakuja.
Haina shida. Sawa, haina shida.
Neno moja kwa mashabiki wako ni kuruhusu Halima.
Mashabiki zangu mimi ninawaahidi kazi nzuri kutoka kwangu Halima Vunjabei, na wanajua sinaga show mbovu, kazi kazi, weka jiwe niweke chuma. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla waje kwa wingi Tanga Mkwakwani pale kuangalia Halima Vunjabei anatoa show, na tunampiga mganda mpaka atasahau njia ya kurudi kwao.
Safi kabisa. Tarehe ngapi?
Tarehe 3 mwezi wa 5.
Tarehe 3 mwezi wa 5, mwezi ujao tena hiyo.
Pia nimalizie kwa kapteni wangu Mfaume Mfaume.
Ya, ana mashindano yake bwana. Unampongeza au unamkosoa?
Nampongeza sana, nitaanzaje kumkosoa kapteni wangu?
Ah, okay.
Nimpongeze sana kwa hatua aliyoichukua hii ya kuandaa mashindano ya ligi ndogo ndogo hizi za mpira, na pia kidogo kinachopatikana pale, maana wanakuja viongozi wengi kama Kitila Mkumbo.
Ndio.
Kwa hiyo kidogo kinachopatikana pale anakwenda kuwekeza kwa watoto yatima, na tuna imani hao watoto yatima kesho kuna Mfaume wa baadaye pale na kuna Halima Vunjabei wa baadaye. Namshukuru sana Mfaume na nampa big up kwa hilo na nako nzima kwa ujumla.
Uliona ile clip na taarifa ya Mwakinyo anasakizia watu mambo wa Tanga ile? Uliona ile au hujaiona, hujui chochote?
Ile si zinasemekana mwizi yule kaenda kuiba.
Mabondia nasikia mmepeana kauli hiyo kwamba jamani mabondia tusimtupe Mwakinyo, yule ni mwizi. Kila bondia ukimuuliza anakuambia yule alikuwa mwizi. Nyinyi mnajuaje kama alikuwa mwizi?
Mwizi akija kwako wewe ukamkuta mwizi kwenye himaya yako wewe, wewe utachukua hatua gani?
Mimi namkamata nampeleka polisi. Wewe unafanyaje Halima Vunjabei?
Mimi nitamkamata, nitampiga, polisi atakwenda amepigwa tayari.
Bwana DM hapa nilikuwa nasoma message. Anasema mdau mmoja kutoka Mwanza huko anatamani siku moja amuone Halima Vunjabei amevaa gauni refu jeupe anafunga pingu za maisha. Hiyo ipo ama tutasubiri sana hiyo?
Kwa sababu hiyo mpaka mtu ukifikia hivyo ina maana umepata mchumba aliye sahihi.
Ndo uko naye ama sasa ndo mkatee mwamba uliye naye sio sahihi.
Amna, wote tunazugiana zugiana tu.
Uliye naye mnazugazuga kidogo. Kwa akipatikana mwamba sahihi shela unavaa.
Akipatikana mwamba sahihi shela nitavaa, ila kuna wakati wa mimi kuvaa shela kwa sababu mimi sitaki yale maisha ya utumwa, kwamba leo mwanaume kajisikia kanichoka mimi, bana beba begi lako nenda. Mimi mwanaume tumechokana, namwambia yeye abebe begi aende, kwa sababu anikute nina mjengo wangu hapa da, anikute nina vitu vyangu kila kitu. Kwa hiyo akizingua yeye anaondoka yeye, sio ninaondoka mimi.
Sio kwamba wewe kwa hata akikuoa uendi kukaa kwake.
Tutapangiana bwana, si tumeoana, una kwako na mimi nina kwangu. Kwako tumekaa mwezi mmoja, kwangu mwezi mmoja. Sisi usawa bila bila.
Baada ya muda gani itakuwa tayari matarajio yako?
Kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, ngumi imenipa hatua. Nimebahatika Kuweka kibanda Chato kule, ila sijakimaliza. Kikiisha kile natumai natafuta daa sasa.
Okay.
Kwa hiyo nikishajimilikisha daa pa kulala, hapo sasa ndo nitakuwa tayari.
Unakuwa tayari sasa. Miruzi iite. Maana kuna mwamba umndani alikuwa ananiuliza uliza, ndio maana nikasema ngoja nitamuuliza pale, huenda anataka akuvishe pete ya uchumba hapa hapa au aje nayo.
Kama si haki sawa kwa wote. Kama kazi si tunafanya wote, yeye anaenda kazini na mimi naenda kazini.
Unaweza ukamvisha yeye. Kwa hata akikuvisha fresh.
Sawa, ataosha vyombo leo, mimi naosha kesho, atapika leo, mimi napika kesho.
Bwana, asante kwa kuitazama Profile. Halima Vunjabei champion na bondia namba 1 kwa upande wa wanawake Tanzania, na pambano lake mwezi ujao pale Tanga dhidi ya Uganda ama mtu kutokea Uganda. Kwa hiyo ni swala la taifa kumwombea dua.